Gift Macha, tumeshuhudia dakika 90 za mchezo hapa uwanja Mkwakwani, Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwako wewe mchezo kwanza uliuona kwa jicho la ngapi?
Ni mechi iliyokuwa na daraja la nusu fainali, lakini ni mechi ambayo inathibitisha kwamba hizi ni timu ambazo zipo kwenye nafasi nne za juu kwenye ligi yetu, lakini ni timu ambazo zinajiandaa kushiriki mashindano ya kimataifa. Pengine watu walitegemea Singida ingekuwa kinyonge zaidi, lakini tunaona kile ambacho wamekwenda kukionyesha. Wamekuwa na kiwango bora sana, wachezaji wao ambao wamesajiliwa wapya walicheza kwenye ubora wa hali ya juu sana, though kuna walichukua vitu tarajia. Singida kwa vizuri sana hasa katikati kurudi nyuma, walikuwa wazuri sana kwenye lakini walikuwa wazuri sana kwenye plan ya mchezo, kushambulia kwa kushtukiza, walikuwa wakiondoka haraka kwenda kwenye lango la mpinzani. Walikuwa hawawapi Simba nafasi ya kufanya wanavyojisikia kwenye eneo lao. Lakini kiwango cha mchezaji mmoja mmoja pia unawapongeza wachezaji wengi wa Simba bora sana. Ni ngumu point nani hasa ambaye alikuwa bora zaidi, lakini bora na wachezaji saba wapya, lakini wakakupa kitu ambacho hujakitarajia. Ni jambo kubwa sana, unaipongeza benchi la ufundi, lakini unapongeza pia timu zote mbili. Simba bado hawajawa kwenye ubora ule kwa aina ya usajili ambao wamecheza, though mwalimu ameongea, ameanza na wachezaji wawili tu wapya kama alivyoanza kwenye mechi ile ya Simba Day. Pia tumeona pengo la Chama always huwa linakuwepo. Ni mtu ambaye anakuwa mbunifu zaidi. Ulitegemea Miquissone akiupata ubora wake labda kwenye mechi kama hizi anaweza kidogo akakusaulisha kitu kama hicho. Onana leo tunaona pressure kubwa ilikuwa kwake kwa sababu Chama hayupo na hakuweza kuwa kwenye ubora ambao pengine alikuwa nao kwenye mechi ile ya siku ya Simba Day. Pengine pia uwanja nao, si kwamba pitch, hapana, ukubwa wa uwanja. Timu yenye wachezaji ambao ni wana kasi, wana ubunifu mkubwa, wakipata space kubwa zaidi wanaonyesha vizuri zaidi. So space ya uwanja wa Mkapa ni kubwa kuliko hii ya uwanja wa Mkwakwani. Japokuwa pitch ni nzuri, pasi zinapigika, lakini timu ambayo inajizuia ikiweza kubana maeneo vizuri, hamuoni space ya kuweza kupita. Ndicho ambacho walikifanya Singida na wakafanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Tumemwona leo Ali Salim ameweza kudaka mkwaju mmoja wa penalti. Aziz Andabwile anaweza kukosa mkwaju wa Singida Fountain Gate. Neno moja kwa Ali Salim.
Leo nilikuwa namuuliza wakati nafanya mahojiano ya mwisho kwamba watu wengi wakati ile mechi ya Wydad pale Morocco walitarajia Beno kwa penalti, leo waligawana magoli na bahati haikuwa kwa Beno. So mikwaju ya penalty daka penalty. So unaweza ukaona, huwezi kusema kama Ali Salim ni mzuri kuliko Beno, lakini kwenye penalty leo amekuwa na hesabu nzuri zaidi. So ni namna ambavyo mtu anaendelea kujiimarisha yafanya leo,
Angalia kikosi na kikosi kuna plani moja moja wa Yanga pamoja na wa Simba.
lakini siku zote dabi imekuwa ni mchezo mgumu sana, na nategemea utaenda kuwa mgumu kwa namna hiyo hiyo kwenye wanapambana sana. Simba tumeona leo walikuwa kuna ubunifu wanaukosa kidogo, lakini so far bado timu yao inacheza vizuri. Dabi mimi always wanasema ni 50 kwa 50. Siku hiyo mwenye mipango bora anayeamka vizuri anaweza kwenda kushinda. Huwezi kusema kwa sababu Simba labda ana kiwango bora anaweza kwenda kushinda. Mfano mzuri msimu uliopita Yanga walikuwa bora zaidi, lakini ilipokuja kwenye dabi walipoteza, hawakuweza kushinda. Dabi ya kwanza wao ndo walikwenda kusawazisha. Kwa hiyo Nadhani dabi inahusisha vitu vingi zaidi na inaweza kwenda kuwa na matokeo ambayo ni tofauti na watu wengi wanavyofikiria.
Unadhani ni eneo gani litaenda kuamua mchezo huu?
Vita kubwa huwa inakuwa kwenye eneo la kiungo. Simba ni wazuri sana kwenye kiungo siku zote na lakini kama wakiendelea kuwini eneo hilo huwa wanakuwa ni hatari zaidi. So inategemea Yanga watakuja na zuia kucheza aina yake, endapo Yanga watawazuia kwenye midfield waweze kutumia maeneo mengine ya kucheza. So eneo la midfield mara nyingi kuwa na mbinu mbadala baada ya mbinu ya kwanza kwenye eneo, kama Yanga walikuwa wanakuja na plani nzuri kwenye kati, kuna tuoni Simba leo ikicheza vizuri kwa sababu labda ya plani nzuri ambayo wanakuja nayo kwenye control eneo la midfield.
Tukiangalia kwa Jenerali Moses Phiri leo amerejea kwenye kikosi cha Simba, performance yake we kwako umeiona?
Anaendelea kurejea kwenye makali yake, ameingia ambao muda ambao tension pia ilikuwa inazidi kuongezeka kuwa kubwa, lakini Singida alikuwa na discipline kubwa sana ya kukaba, lakini nimeona ameendelea kurejea kwenye ubora wake, kasi yake inaendelea kurejea, namna ambayo akili yake, ushapu wake unaendelea kurejea. Naamini mwalimu akianza kumpa game time kama alivyofanya leo, haitachukua mechi nyingi kuanza kumuona Phiri yule ambayo tulimuona kwenye mwanzo wa msimu uliopita. So far vitu ambavyo anavyo bado anavyo ni kuendelea kupata confidence yake na kuendelea kutumia vizuri nafasi ambazo anatengeneza.
Kuna haja ya kocha Robertinho kumwamini Fabrice Ngoma kuanza kwenye kipindi cha kwanza, Sadio Kanouté ampishe kwanza?
Nadhani lengo la Simba kumsajili Fabrice Ngoma ni kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Ni mchezaji wa klasi ya kucheza mechi za Champions League, mechi za Super Cup. Lakini mara nyingi walimu wengi wamekuwa na ugumu kidogo kubadilisha watu ambao walikuwa wamezoeana kwenye eneo hilo. Ndicho ambacho anakifanya Robertinho, kwamba pale kulikuwa kuna Kanouté na Mzamiru walikuwa wakicheza eneo hilo na hawakuwa wanacheza vibaya. So ni kuongeza ubora zaidi. Anapata ugumu wa gani ambavyo anakwenda kumtumia Fabrice Ngoma kwenye eneo hilo. Tofauti ambayo ipo kubwa, Kanouté anaonekana ni mchezaji mzuri. Lakini unaweza kuona kitu ambacho Ngoma anacho cha ziada ni uwezo wake wa kupasi na kuwaona wachezaji hasa timu inapofanya offensive. Hata akiwa nyuma unaona anaweza kuona timu iko kwenye tempo gani, timu inashambulia kwenda vipi, ukaona aka switch game kwenda huku, akapiga pasi ambazo zinakwenda kuwa na faida kubwa zaidi kwenye kushambulia. Kanouté hiyo quality hana. Mzamiru hana hiyo quality, lakini kinachompa Mzamiru faida ni uwezo wake wa kucheza box to box. Anakaba na anaongezeka kwenda kushambulia, kitu ambacho huwezi kukipata kwa Kanouté. So kwa Fabrice Ngoma nadhani ataendelea kupata nafasi hivyo taratibu, kwa sababu mwalimu anapata kigugumizi kwenye eneo hilo, lakini naamini ni mchezaji ambaye anastahili kuchukua nafasi kwenye eneo hilo la kiungo na nadhani hata Simba amemsajili kwa ajili hiyo.